Kama sio wewe, inawezekana tusingeamka. Hivyo pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za Ijumaa kuamka kwetu, pokea sifa ni za kwako, kwa sababu wastahili, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen.
Maneno ya Bwana akiwa duniani yenye baraka kwetu.
Jitoe kikamilifu kumtumikia Bwana. Jitoe, jitoe kikamilifu kumtumikia Bwana. Uwe mtu wa maombi baba, usome sana Biblia na kumshuhudia Bwana. Uwe mtu wa maombi mama, usome sana Biblia na kumshuhudia Bwana. Jitoe, jitoe kikamilifu kumtumikia Bwana. Jitoe, jitoe kikamilifu kumtumikia Bwana. Uwe mtu wa maombi kaka, usome sana Biblia na kumshuhudia Bwana. Uwe mtu wa maombi dada, usome sana Biblia na kumshuhudia Bwana.
Toa baba yangu, toa mama, toa mama yangu, nitoe kaka. Ni Mungu anahili baraka
Ajili ya Kigwa kwa ujumla, Mungu apate kuonekana katikati yetu, atusaidie kwa namna anavyoweza kutusaidia.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe Bwana, kama sio wewe.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na neema tele.
Kama sio wewe, ningeitwa. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
ningekuwa wapi?
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Na rehema, na rehema tele.
Wewe umejawa,
Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Usingelikuwa wewe, ningekufa zamani. Usingelikuwa wewe, maadui wangeniua. Lakini kwa rehema zako mpaka leo ninaishi. Lakini kwa rehema zako mpaka leo mzima. Kama sio
Wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na rehema. Yesu Kristo, umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema. Kama sio wewe Kristo, kama sio wewe, inawezekana wengine tusingelikuwa hai, inawezekana wengine historia yetu ingelikuwa imekoma, lakini umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema. Mahali tunakopita, mahali pengine pametegwa kila aina ya madawa, pametegwa kila aina ya mitego, lakini kama sio wewe Yesu, miguuni kwetu tusingeliweza kutegua hiyo mitego, tusingeliweza kupita hapo. Lakini kwa sababu umejawa rehema na neema, umetupitisha hapo, leo tuko hai katika mwaka 2022. Huu ni mwezi wa tatu, tunaelekea mwisho. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Lakini wiki nzima iliyoanza Jumatatu, leo ni Ijumaa, tunafika mwisho wa wiki. Tunakushukuru pia, tunakushukuru pia. Sisi ni nani mbele za kwako tukawepo mpaka leo? Sisi ni nani Bwana? Inawezekana sisi hatuna wema kuliko hata hao ambao wamekufa, kuliko hata hao ambao hawawezi hata kunyanyua mkono wao, kuliko hata hao ambao hata hawawezi kunyanyua kiungo kimojawapo katikati ya viungo vyao. Yesu, sisi ni nani? Sisi ni nani mbele za kwako? Tunakunyenyekea Bwana, tunakuja mbele za kwako kwa unyenyekevu, twaja kwa toba, uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo, Turehemu na kutusamehe.
Majina yetu yalitoka katika kile kitabu cha hukumu, upya majina yetu Bwana, kile kitabu cha uzima.
Tumewaza katika kushindwa mara nyingi, na wewe upendi sisi tukakaa katika hali ya kushindwa, hivyo twaja kwa toba, uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu tunasimama sawasawa mapenzi yako maishani.
Kitabu cha Maombolezo hiyo sura ya 5 mstari wa 21 unasema, he Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka, uzifanye mpya siku zetu kama siku za kale.
Neema zetu kaonekane yetu Bwana, Katika kusudi kutimia sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na kusudi lako, useme
Yesu, tumekuja kwako ili uzifanye mpya siku zetu na masaa yetu ya Ijumaa uyafanye mapya kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
maana wewe ni Mungu, maana wewe ni maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu.
Ndio maana tumekusogelea Ijumaa ya leo, ndio maana tumekusogelea asubuhi ya leo. Hatujaja tu kuhesabiwa, lakini tumekuja Kristo ili kutengeneza siku yetu iwe mpya.
Baba, kahusike katika yetu, Baba, kahusike katika maisha yetu, kahusike katika maisha yetu, kahusike katika maisha yetu, kahusike katika maisha yetu, kahusike katika maisha yetu.
Na ndio maana ninakusihi jemedari ya kwamba tugeuze upya, tugeuze upya, tugeuze upya katika damu ya Yesu Kristo. Njia ambazo tumekuwa tukienda wenyewe hatukutane na mafanikio yetu.
Tazama, wakati mwanadamu anatoa ushirika, mipango ya kulaani, alipanga mpango gani kwa laani watoto kwa ajili ya kuwalaani kwa ajili ya kulaani watoto wake, kwa ajili ya kulaani watoto wake.
Tumekuwa tukizunguka kwa muda mrefu, umri unakwenda unaongezeka, lakini unavyoongezeka mafanikio hayaongezeki. Tumezunguka njia ambazo hatuko pamoja na wewe Yesu.
Sema kauli ya mwisho Bwana wako, aliongea kwa uzima duniani Yesu, aliongea uzima kwako, ulitumia kinywa chako Bwana, haya akazidi kubariki, baada ya kulaani akazidi kubariki, ukakataa kila vitisho baraka, alipoona akazidi kubariki.
Tunakusihi sasa uwe pamoja nasi. Ndio maana tumekuja kwako asubuhi ya leo ili tuweze kupanga pamoja na wewe, ili tuweze kupanga pamoja na wewe, ili tuweze kukueleza namna ambavyo tunakuhitaji kuliko maneno yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Baada ya kulaani akaendelea kubariki.
Hatuna mashaka na uwepo wako, hatuna mashaka na nguvu zako, hatuna mashaka na wewe.
Tunaomba Jehova wale maadui zetu Yesu tunaletenda onekana Bwana, Baba, katenda Bwana, Bwana Bwana, katikati yetu Bwana, laana laana zikanyamaza, laana zikanyamaza, laana zikanyamaza, laana zikanyamaza.
Umeahidi ya kwamba hutatuacha mpaka ukamilifu wa dahari, lakini mazingira tunayokutana nayo wakati mwingine tunajiuliza, uko wapi Mungu wa mbingu na nchi? Uko wapi uliyetuumba? Mbona kama tunapita kwenye wakati mgumu? Mbona kama tunapita kwenye wakati uliotete? Yesu, tunahitaji utusaidie, tunahitaji utusaidie, tunahitaji utusaidie.
Baada ya wanasema oh Jehova Shama amepelekwa kwa wakati, amekuwa karibu maisha yetu, amekuwa karibu maisha yetu.
Wakati mwingine tumewaza, mbona tunaishi kwa namna hii? Mbona maisha yetu hayajakaa sawasawa?
Oh, yakaona yakitenda Bwana, amekuwa karibu watoto wetu, oh, wanapoelekea mashuleni amekuwa karibu watoto wetu Baba, wanapoelekea mashuleni Bwana, Baba kaonekane Bwana, kaonekane Jehova Shama, kaonekane mtakatifu wa watakatifu, kaonekane Mungu mwenye rehema siku zote.
Tumekuwa wa kuanguka na kuinuka, mioyo yetu inajeruhika asubuhi, mchana na jioni. Yesu, tusaidie, mkono wako wenye nguvu utuvushe. Kama sio wewe uliyejawa rehema na neema, yes, historia zetu zisingelikuwepo, historia zetu zisingelikuwepo. Kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Baba, ukatengeneze Baba zile laana ambazo adui anatengeneza kuharibu na kuharibu watoto wetu Baba, wanapoelekea mashuleni.
Ndio maana tumekuja kwako. Kama umeweza kutuamsha, maana yake unaweza kutusaidia. Kama umeweza kutuamsha na kuendelea kutuonyesha siku ya Ijumaa, Yesu ni ishara ya kwamba unazo nguvu na uweza wa kutusaidia katikati ya maisha yetu.
Oh Jehova Shama, wanapelekea katika mitihani, oh mitihani yao Baba wanasema nani Bwana, tunakataa hiyo hali, tunakataa hiyo hali Bwana, hali baraka zako zikamiminikie Baba, baraka zako zikamiminie Yesu katikati yetu Baba, baraka yako ikamiminikie Baba juu yetu Baba, ili Mungu baraka zikaendelee kusika katika ofisi zetu, tunapoingia kwenye ofisi zetu Baba, tunakute baraka zako, tunapoelekea mashambani, tunakute baraka zako, tunapoelekea hospitalini, tunakute baraka zako, kila mahali tunapotembea, tunapoelekea kila mahali, katika shughuli mbalimbali, Mungu wangu, tukuite baraka zako zikatuandamia, tukuite baraka zako Baba zikatuandamia, baraka zako Mungu hizo ambazo Mungu tunazihitaji sana, hizo ambazo Mungu wangu umekusudia ndani yetu ya kwamba utatubariki tuingiapo, utatubariki tutokapo, utatubariki shambani, utatubariki mjini.
Nami ninakusihi Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunapoondoka mahali hapa, tumeanza pamoja na wewe. Ongoza njia za kwetu, ongoza mapito yetu, ongoza kazi zetu, ongoza maamuzi yetu, ongoza kutafakari kwetu. Wakati mwingine Yesu, kutafakari kwetu kumekuwa kutafakari katika kushindwa, lakini wewe ututiaye nguvu, tunashinda na zaidi ya kushinda katika wewe unayetutia nguvu. Ndio maana tumesogea kwako Bwana, ili upate kutuwezesha. Hatuna mwingine anayeweza kutuwezesha. Wewe ni kimbilio letu na msaada. Zaburi ya 71, Daudi anasema kwenye mstari wa kwanza, nimekukimbilia wewe Bwana, nisipate aibu. Ziko kila aina ya aibu, ziko aibu nyingi duniani, ziko aibu nyingi duniani, zingine zimetuzunguka, zingine zimetuzunguka, zingine tumekutana nazo jana, zingine Yesu tumekutana nazo juzi. Hatuhitaji aibu, hatuhitaji aibu za uchumi, hatuhitaji aibu za maradhi, magonjwa kwenye maisha yetu.
Mungu, ulivyosema, ewe Yesu, husika ndani yetu, husika ndani yetu, husika ndani yetu, husika katikati yetu, ee Mungu, tuenende sawasawa na mapenzi yako, tuenende sawasawa na utukufu wako, tuenende sawasawa na jina lako, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe unayetosha, maana wewe unayeweza, maana wewe unastahili sifa kwa kila jambo.
Kwa damu ya Yesu Kristo, uchumi wetu unatufanya kuwaza vibaya, unatufanya kuwaza vibaya. Tumekuwa wa kuyumbayumba, tumekuwa wa kuyumbayumba. Tumekuja kwako Bwana, na maadamu umetupatia nafasi hii ya kusogea mbele za kwako asubuhi ili tuitengeneze siku yetu, nami ninakusihi jemedari, Mungu mwenye nguvu ambaye hujawahi kushindwa kamwe, kwa damu ya Yesu Kristo tusaidie Bwana, tusaidie Kristo, tusaidie Mwokozi, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ewe Baba, tuandalie, ewe Baba, tuandalie, ewe Baba, tuandalie Baba, maana peke yetu hatutaweza kutembea, maana peke yetu hatuwezi kutembea.
Wiki nzima tumekuwepo hapa Yesu, hatujaja kupoteza muda.
Tazama Mungu wangu, hatuwezi kutembea, hatuwezi kufika vizuri, hatuwezi kufika vizuri, hatuwezi kuvuka vizuri, bali Baba, kupitia wewe Bwana tunaweza tukavuka, tunaweza kutembea salama, tukiwa salama salimini.
Yesu, hatuamki bure, hatuwezi kuacha usingizi wetu bure. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Tutetee kuliko jana, tutetee kuliko juzi. Weka ushuhuda kwenye midomo yetu, weka ushuhuda kwenye maisha yetu, weka ushuhuda Bwana wa yale unayotenda kwetu, wa yale unayotenda kwetu.
Bali kila taifa yuko adui walao, ziko simba, ziko chui, zimejiandaa kwa ajili ya kutafuna maisha yetu, lakini Bwana
Utupitishe mahali ambapo hatukufikiri kama tutapita, lakini maadui inawezekana wakaona Hatuwezi kupita hapo, lakini tunaona tunapita, tunapita, tunapita.
Umetujalia Baba, kutembea vizuri, hatuwezi kushindwa kutembea, hatuwezi kushindwa.
Kwa nini? Kwa sababu uko pamoja nasi, uko pamoja nasi. Tunataka nikae nyumbani mwa Bwana siku zote ni uone uzuri wako.
Tujalie Roho Mtakatifu, tujalie Roho Mtakatifu, tujalie Roho Mtakatifu, tujalie Roho Mtakatifu, tukakuone, tukakuone wewe, tukakuone wewe, tukakuone wewe Yesu.
Yesu, tunatamani kuona uzuri wako, tuone uzuri wako kazini, tukiwa ofisini tuone huo uzuri wako, tukiwa kwenye biashara tuone huo uzuri wako, tukiwa mashambani tuone huo uzuri wako Bwana.
Maanake Baba, pasipo wewe Bwana, pasipo wewe Bwana Yesu, wewe Mungu Bwana wangu, aligawanyika wakati wako unapita.
Tetea familia zetu, tetea familia zetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo hii Bwana, ziko mazingira yale yako mawazo mbalimbali ambayo Mungu juu ya maisha yetu, juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, juu hata katika Bwana Mungu mazingira.
Yesu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tunakutukuza, tunakuhimidi. Sikia maombi yetu, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu.
Baba useme Yesu, maanake utatulinda tangu mwanzo wa juma hata leo.
Usinyamaze Kristo, usinyamaze Mwokozi, usinyamaze Kristo, usinyamaze Mwokozi.
Mungu wangu, tumemalizia siku ya Ijumaa. Tujalie Baba, umetuvusha na mengi sana, umetuvusha na mengi sana, umetuvusha na mengi sana.
Pigana upande wetu, pigana upande wetu. Ukiwa upande wetu hakuna kilicho juu yetu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, kaendelea kutujaza, kaendelea kutuwezesha ndani yetu, ili Baba tukaendelee kutembea vizuri, tukaendelee kutembea vizuri, tukaendelee kutembea vizuri, tukaendelee kutembea vizuri.
Ndivyo unavyosema katika Warumi ile sura ya 8 mstari wa 31 ya kwamba tuseme nini juu ya yote haya? Mungu akiweka upande wetu, ni nani aliye juu yetu? My Savior, my Savior, katika damu ya Yesu Kristo.
Oh, wewe ni Bwana unayejua yaliyo mengi.
Wewe ni Mungu unayetuvusha, unatuvusha kila wakati, unatuvusha kila wakati, na ndio maana tunakutukuza.
Wewe ni Bwana unayejua yaliyo mengi. Oh Yesu, mawazo yetu, fikra zetu, oh Yesu, tunakujua Bwana, wewe umejitambua ndani yetu, unajua siku yetu leo, unajua hatima yetu leo, Ijumaa ya leo gani, unajua Ijumaa yetu leo, Ijumaa ya gani?
Hatujakukimbilia kwa bahati mbaya, tumekukimbilia kwa sababu tunajua wewe ni kila kitu kwetu, ndio maana tumekukimbilia. Isaya 55 ule mstari wa 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Usingelikuwa unapatikana Bwana, tusingehangaika kukutafuta, tusingehangaika, lakini kwa sababu unapatikana Yesu, tunakutafuta.
Kwani Mungu, Ijumaa ya leo Bwana, inawezekana neema, Ijumaa yenye baraka, Ijumaa yenye utukufu, Ijumaa yenye nguvu zako, Ijumaa yenye fadhili, Ijumaa yenye furaha, huzuni katika siku ya leo ikatoweke, machozi katika siku ya leo ikatoweke, oh mtakatifu katika siku ya leo ikatoweke, bali Bwana, furaha, amani, kushikamana na upendo vikatawale katika siku ya leo.
Ndio maana tuko hapa asubuhi, tuko hapa asubuhi, tuko hapa asubuhi, tuko hapa asubuhi. Wiki nzima tumekuwepo hapa kwenye madhabahu yako. Maana yake nini? Maana yake tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji kuliko tunavyozungumza. Yako mambo yetu yamegoma, yako mambo yetu hayatembei, yako mambo yetu hatuna majibu.
Bali Mungu, tukaifurahia siku yetu, tukaifurahia siku yetu, bali Baba, tukaione siku njema, siku nzuri ambayo Mungu uliokusudia ikatende mema, uliokusudia ikatende mema katika siku ya leo.
Kristo, karibu katikati yetu, utupatie majibu kabla roho zetu hazijazimia. Utupe kupita mahali ambapo hapapitiki kwa ajili ya jina lako Kristo, ili tuwe na ushuhuda midomoni mwetu na kwenye maisha yetu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Karibu Bwana, karibu Baba, karibu Baba, karibu Baba, uwe pamoja na sisi, maanake hatuwezi Bwana, maanake hatuwezi Bwana, maanake hatuwezi Bwana, maanake hatuwezi Bwana.
My Savior, my Savior, my Savior. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako, hatuna Mungu mwingine zaidi yako, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni kila kitu kwetu, wewe ni kila kitu kwetu.
Karibu Yesu, ushiriki na sisi Yesu.
Ndio maana tumekukimbilia tukijua wewe ni msaada wetu, wewe ni msaada wetu, tena msaada udumuo, sio msaada wa wakati mdogo tu, ni msaada unaodumu, ni msaada unaodumu.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu Bwana, kwa kweli Baba umetutendea zaidi.
Yesu, onyesha kwa namna ya kwamba tumeanza na wewe, onyesha kwa namna ya kwamba tumeanza na wewe, onyesha ya kwamba tumeanza na wewe katika damu ya Yesu Kristo.
Naomba siku ya Bwana usiye sana. Oh Yesu, wawe sana Bwana, sisi rafiki zako. Oh Yesu, kama ni rafiki Baba, yako mengi umetujuza.
Tupe kuifurahia Ijumaa, na sisi tunaitamkia baraka Ijumaa. Ijumaa umebarikiwa kwa damu ya Yesu.
Maanake umesema, oh, sisi ndani yetu tuondoe.
Ijumaa umebarikiwa kwa damu ya Yesu. Ijumaa umebarikiwa kwa damu ya Yesu.
Oh Yesu Kristo, Baba kausike, Baba kausike, Baba kausike katika Yesu Baba, katika Yesu maisha yetu, Baba tukakuone Bwana.
Umebarikiwa Ijumaa kwa damu ya Yesu Kristo. Kaa upande wa kwetu kwa damu ya mwana kondoo. Kaa upande wetu katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu.
Asante Yesu, asante Mungu mwaminifu, asante Mungu mwenye utukufu, asante Mungu mwenye fadhili,
Lakini kibwa umebarikiwa na wote wanaotusikia wasikie neno la baraka tukitamka juu yao kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
jina lako zuri, tunakulinda na kulinda Bwana, unaenda kutembea katikati yetu.
Mungu, kutokea kwenye hii madhabahu unaibariki Tanzania, kutokea kwenye hii madhabahu unaibariki Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu useme Yesu, tembea katikati yetu Baba, usituache.
Na mimi nimeitamkia baraka Tanzania.
Oh Yesu, oh Yesu, ikawa bado ya ikawa bado neema, anga nzuri, anga ambalo wako, e Mungu, itakuwa ni baraka sana.
Tanzania sikia, kwa damu ya Yesu Kristo umebarikiwa, kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya Ijumaa Bwana, na hakika utakuwa upande wetu, hakika utakuwa upande wetu.
Asante Yesu kwa siku ya leo, umetujalia, tuwezeshe Bwana, tunatembea katika ardhi.
Lililotushinda jana halitatushinda leo, halitatushinda leo. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kupigana upande wa kwetu na hutuachi Bwana.
Mungu, tutatembea juu ya utukufu wako, juu ya rehema zako, juu ya fadhili zako, sifa na utukufu Mungu tunakupa wewe Bwana.
Tuna hakika na ahadi yako ya kwamba hutatuacha, na kweli usituache. Mahali popote tutakapokanyaga, tukanyage pamoja na wewe, na utupe kushinda na zaidi ya kushinda katika damu ya Yesu Kristo.
Maanake Bwana Yesu, wewe ni mwema, unainua Bwana wewe Yesu,
Heshima zote na utukufu ni vya kwako, kwa sababu wastahili.
Asante Mungu, asante Yesu.
Hatuna Mungu mwingine tunayemwabudu zaidi yako. Kwa hiyo unayo sifa ya kututetea na kutupigania siku zote za maisha yetu. Kristo Yesu Mwokozi, asante kwa kuwa uko pamoja nasi katika damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.